Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, na sharhi yake Tawdihul Ahkam iliyoandikwa na Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu sifati sala, mlango wa namna ya sala inavyoswaliwa kama alivyoswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi nambari 230 kwa mujibu wa kitabu changu, ambapo anasema Ibn Hajar rahimahullah: wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qal, na kutoka kwa sahaba Jubair bin Mut'im radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yaqra'u fil maghrib, akisoma katika sala ya magharibi, bitur, yani surat at-Tur. Nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika sala ya magharibi surat at-Tur, yani wat-Tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur, mpaka mwisho wake, sura ambayo ina peji mbili takriban na nusu au mbili na robo, kitu kama hivyo, yani ni refu kiasi. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na neno at-Tur huwa kullu jabalin mumtad, maana yake ni kila mlima uliorefuka. Huwa kullu jabalin mumtad, kila mlima uliorefuka unaitwa at-Tur katika lugha ya Kiarabu. Walmuradu huna, na makusudio hapa ni ile sura, ismu sura, ni jina la sura hili, na maana yake hii at-Tur huwa jabalu Sina, ni ule mlima wa Sina, alladhi kallama Allahu alayhi Musa alayhi salatu wassalam, ambapo alimsemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mlima ule Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, ndipo unapokusudiwa yani watur, na hapa kwa mlima ule wa Tur ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemsemesha mtume wake. Tuangalie sasa ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Anasema Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah kwamba alghalibu fil qiraa, ilivyozoeleka na aghlab katika kisomo, fi salati al-maghribi, katika swala ya magharibi, annaha min qisari al-mufassal, kwamba inatakiwa sura za kusomwa ni zile sura fupi fupi katika mufassal. Tulisema katika darsa iliyopita kwamba hii mufassal ni zile sura zilizopambanuliwa. Mufassal maana yake ni zile sura zilizopambanuliwa, na zimeitwa kwa jina hili kwa sababu likathrati fawasili, kwa sababu ya wingi wa vile vituo vyake. Yani ukienda hapa unakuta kituo, ukienda hapa, yani huendi mbali unakutia kituo tayari. Kwa hiyo kuna tiwalul mufassal, kuna zile refu refu, sawa, Na kuna wasatul mufassal, na kuna zile ambazo qisar, fupi fupi. Tiwalul mufassal zinaanzia suratul Hujurat, sawa, Zinaanzia Suratul Hujurat mpaka mwisho wa juzuu ya 29, yani mpaka Walmursalat. Tayari mpaka Walmursalat. Sasa kuanzia pale Suratul Naba amma yatasaaluna mpaka Suratul Duha wadhuha wallayli idha saja, zile zinaitwa wasatul mufassal, yani za katikati katika zilizopambanuliwa. Na hizi zilizobakia kuanzia wadhuha mpaka Suratul Nas, hizi zinaitwa qisar al-mufassal, yani zile fupi fupi katika mufassal. Sasa kikawaida inavyotakiwa katika sala ya magharibi ziwe zinasomwa hizi zaidi, yani zile sura fupi fupi. Ndio maana ya maneno yake mshereheshaji anasema alghalibu fil qiraati fi salati almaghrib, kwamba ilivyozoeleka na inavyotakiwa katika kisomo cha sala ya magharibi, annaha min qisari almufassal, kwamba iwe kisomo kiwe katika sura zile fupi fupi katika mufassal. Lidhiqi waktiha, kwa sababu kwanza ya ule ufinyu wa wakati wake. Swala ya magharibi inajulikana kwamba wakati wake ni finyu zaidi kuliko swala nyingine yoyote, kwa maana likishazama tu jua mpaka ule wekundu wekundu ukiondoka, basi na magharibi inakuwa imeshaondoka. Kwa hiyo kutokana na ufinyu wa wakati wake, yarhamukallah, kutokana na ufinyu wa wakati wake ndio maana imependekezwa kwamba isirefushwe sana. Sawa, Isirefushwe sana, bali zisomwe zile sura fupi fupi. Walakin kad tusalla bitiwalihi, lakini wakati mwingine huenda ikaswaliwa hii swala ya magharibi kwa kusomwa zile sura refu refu katika mufassal, inawezekana ikasomwa hivyo. Kwa hiyo fala takhtassu bilqisar, kwa hiyo si kwamba lazima tujifunge na zile fupi fupi. Faqad qaraa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi surati Tur, kwa sababu hadithi hii tulionayo inatuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya magharibi kwa kuisoma surat At-Tur, wa hiya min tiwali mufassal, nayo inazingatiwa katika zile sura refu refu katika mufassal. Tayari hapo eh? Kwa hiyo wakati mwingine imamu anaweza akarefusha kwa ajili ya maslahi, sawa, labda pengine anataka watu wapate jamaa pia, sawa au ameanza kuswali mapema tayari. Kwa hiyo kwa ajili ya maslahi kama hayo na mengineyo anaweza akarefusha kidogo. Kwa hiyo inavyotakiwa kwamba swala ya magharibi sura zake ni hizo qisarul mufassal, lakini inaweza ikarefushwa kwa ajili ya maslahi ya wakati au maslahi ya maamuma. Waqad warada, na imekuja vile vile annahu sallallahu alayhi wasallama qaraa fil maghribi bi surati al-A'raf, kwamba imekuja kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma katika hii sala ya magharibi suratul A'raf, yani kasoma surat al-A'raf katika zile sura saba refu, A'raf, Anfal, sawa. A'raf ni miongoni mwa zile sura refu refu. Lakini waqaraa bi surati Safat, na amesoma suratu Safat pia vile vile imekuja. Waqaraa bi surati Dukhan, na amesoma suratu Dukhan miongoni mwa Hamim zile. Waqaraa bi surati Al-Mursalat, na amesoma pia vile vile suratu Al-Mursalat wal Mursalati urfa. Waqaraa bi surati Tin, na imekuja vile vile alisoma katika sala ya magharibi suratu Tin. Waqaraa bi suratay al-muawwidhataini, na akaswali au akasoma vile vile hizi muawwidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, sawa eh? Wa kullu hadhihi ahadithu sahiha, anasema mshereheshaji, na hadithi zote hizi ni hadithi sahihi, hadithi zote ni hadithi sahihi. Kwa hiyo imam ataangalia na mazingira, kama mazingira yanaruhusu kurefusha atarefusha, kama hayaruhusu atapunguza. Na zaidi inatakiwa amili katika kupunguza Kuliko kurefusha, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amma ahadukum qauman falyukhaffif, au kama qala sallam, kwamba atapowaswalisha mmoja wenu watu basi na apunguze. Fa inna fihim ad-dha'if wal-kabir, kwa sababu miongoni mwao maamuma wale kuna wengine ni madhaifu, wengine watu wazima, wengine watoto, wengine wana shida mbalimbali, mtu anataka aswali akimbilie. Kwa hiyo si vyema ukarefusha sana swala, bali unatakiwa uwe ni swala ya wastan, hasa ukiwa katika maeneo ya pirika pirika au ukiwa njiani vile, basi ndo zaidi msikiti huo unatakiwa uswali kwa wastan. Ukiswali peke yako, swali ma shit, swali unavyotaka wewe, swali unavyotaka, lakini ukiwaswalisha watu unatakiwa ujichunge. Kwa hiyo hadhihi qiraatun mutanawwi'a, kwa hiyo visomo hivi mbalimbali alivyokuwa akisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hii Suratul A'raf, hii iko katika hizbu ya kwanza, yani ule mgao wa kwanza, na pia vile vile As-Safat na Dukhan hizi zipo katika hizbu ya 12 katika Qur'an, na Suratul Tur na Mursalat hizi zimo katika tiwali al-mufassal, katika zile mufassali refu refu. Na akasoma vile vile Suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la, hii ni katika zile za kati na kati, na albaqi min qisarihi. Na riwaya nyingine zimekuja kwamba alisoma sura fupi fupi. Kwa hiyo fa'alla hadhihi salawatullahi wasalamu alayhi, au fa'ala hadha, amefanya haya Mtume sallallahu alayhi wasallam libayani aljawazi fil kull, kubainisha kwamba inafaa vyote kufanya, inafaa kufanya yote haya yaliyokuja. Lakini imam kama tulivyosema anatakiwa awe ni hodari wa kusoma hali za watu, awe ina fiqhul imama, fiqhi ya uimamu, sawa fiqhi ya uimamu kwamba anasoma mazingira, anaangalia watu. Ndio maana kabla ya kupanga swafu inatakiwa uangalie kwanza yote ile. Imamu anaelekezwa namna ya kuwasoma wale maamuma wake na kuweza kujua namna gani atavyoweza kuiongoza ile swala tayari. Kwa mfano wakati mwingine kuna sura za sunna, tunasoma sura za sunna, sabbih isma rabbikal a'la, hal ataka hadithul ghashiya, katika swala za Ijumaa, swala za Idi, sawa Lakini wakati mwingine mathalan imetokezea dharura, imekuja mvua ghafla, kwa hiyo sio lazima tena ukasoma sura zile, pamoja na kwamba ni sunna, lakini unaangalia na ile hali ya mazingira, utasoma zile sura fupi fupi ili watu wapate ile swala, lakini wasipate kudhurika kama na mvua au na kitu chengine chochote tayari. Kwa hiyo huo ni mfano tu unaonesha kwamba namna gani imamu anatakiwa achunge mazingira. Au wakati mwingine msikiti umejaa watu wanaswali barabarani, wengine au wengine wako juani. Kwa hiyo imamu pale anatakiwa sio achunge yeye tu na wale waliokuwemo ndani, anatakiwa wachunge wale zaidi waliokuwa nje, na wachunge zaidi wanaotaka kupita njiani, waliosababisha kwamba njia ifungwe tayari. Kwa hiyo yote hiyo ni katika mifano inayoonyesha kwamba namna gani imamu anatakiwa achunge wale maamuma wake. Qala alulamau, wamesema wanawazuoni kwamba yajibu kitabatu almushafi ala hadha at-tartib almawjud al'an, kwamba inalazimika katika kuandika msahafu kuupangilia katika huu mpangilio uliopo hivi sasa, Suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa mpaka mwisho wake Suratul Nas. Fi tartibi suwar, katika mpangilio wa sura, liannahu jaa an ijma'i sahaba, kwa sababu hii imekuja kwa makubaliano ya masahaba wote, wa ijma'uhum hujja, na makubaliano yao ni hoja. Hii imekuja vipi? Imekuja kwa sababu ya huu mpangilio tulioutaja, huu mufassal, sijui kuna refu, kuna fupi, kuna za katikati, sawa.
Huu mpangilio huu tuloutaja huu, wamesema wanazuoni kwamba ni lazima ufuatwe ikiwa msahafu utachapwa. Ndio maana misahafu yote inayochapwa inafuata utaratibu huu huu na mpangilio huu huu wa sura. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu wameufanya maswahaba na wamekubaliana. Kwa hiyo na ijmaa yao ni hoja, haitakiwi kupingwa. Wa amma fil qiraa, ama katika kusoma sasa, je, unalazimika kwamba lazima uanze kule Bakara uje hivi mpaka Suratun Nas, au unaweza hata kuchagua sura ukaanza katikati alafu ukaenda mwanzo alafu ukaja mwisho? Sasa ama katika qiraa, faqala an-Nawawi, akasema al-Imam an-Nawawi kwamba al-ikhtiyaru an yaqraa ala tartibi al-mushaf, inayopendeza zaidi na kilichochaguliwa na wanazuoni ni vyema akasoma kama ulivyo mpangilio wa msahafu. Kama ulivyo mpangilio wa msahafu, unaanza kusoma tokea Suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, unateremka mpaka unafika Suratul Nas. Sio uanze huku Suratul Nas, sawa eh? Unakuja zako Amma, unakuja zako Almursalati. Vile wanasomeshwa watoto kwa sababu ya kupata ule wepesi, lakini sio kwamba ndio mpangilio unaotakiwa ule, kwamba watu wakianza kusoma Qur'ani waanze Suratul Nas, alafu Falaq, alafu Ikhlas, alafu Tabbat yada au Masad, alafu idha jaa. Sio vile vile wanafundishwa watoto kutokana na wepesi wa zile sura. Anaanzia kwa hizi nyepesi nyepesi, fupi fupi, alafu tena ndo anapanda juu. Kwa hiyo mpangilio hasa ni kuanza juu, Fatiha, Baqara, Ali Imran, kuja chini. Huu ndo mpangilio. Kwa hiyo anasema Imam Nawawi, kinachotakiwa hasa ni kusoma kwa ule mpangilio wa msahafu, sawa qaraa fi sala, sawa sawa ikiwa atasoma hiyo Qur'ani katika swala. Kwa mfano katika swala sio unaanza Suratul Nas alafu rakaa ya pili unakuja kul huwallahu ahad, sawa, itakuwa umetengua ule mpangilio tayari hapo. Uanze kwa mfano tabbat yada, sawa, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili kul huwallahu ahad, au rakaa ya kwanza kul a'udhu birabbil falaq, rakaa ya pili kul a'udhu birabbin nas, sababu Suratul Nas ndiyo ya mwisho katika msahafu. Kwa hiyo sawa sawa ikiwa atasoma katika swala au fi ghairiha, au nje ya swala, kama unasoma tu hivi, basi ni vyema ukauchunga utaratibu wa mpangilio wa msahafu. Kwa hiyo faidha qaraa suratan, kwa hiyo ataposoma sura fulani, qaraa allati taliha, atasoma na ile inayofuata katika sura ile. Tayari akisoma sura fulani, basi atasoma na ile inayofuata na ile inayofuata hivyo hivyo, sawa. Mfano kasoma Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru, basi atasoma na ile inayofuata idha zulzilat, Suratul Zalzala, alafu atasoma inayofuata wal adiyat, na kadhalika, anaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo si vyema ukaanza al adiyat alafu kaja watini alafu kaja inna anzalnahu, yani ikawa hujaufuata ule mpangilio. Kwa sababu gani? Dhalika anna hadha tartibi baina suwar, hii ni kwa sababu huu mpangilio baina ya sura, innama ju'ila hakadha lihikmatin, umefanywa hivi kwa hikma maalum. Kwa hiyo fayambaghi an yuhafidha alaiha, kwa hiyo inampasa msomaji kuuhifadhi mpangilio huu na kuuchunga. Illa fima warada ash-shar'u biistithnaihi, isipokuwa katika yale maeneo ambayo sheria imekuja kuyatoa katika mpangilio. Sawa, katika baadhi ya maeneo sheria ya Kiislamu imekuja kutoa ule mpangilio kwamba sio lazima kufuatwa. Kwa mfano sema kasalati subhi yaum aljumaa, kama vile sala ya asubuhi siku ya Ijumaa. Fayaqra'u fil ula, ni sunna kusoma katika rakaa ya kwanza surat Alif Lam Mim as-Sajda, ila Alif Lam Mim tanzilu kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sawa, rakaa ya kwanza ni sunna kuisoma.
Wa fi thania, na katika rakaa ya pili ni sunna kusoma hal ata ala al-insan, suratul insan au suratud dahr, ni sunna kuisoma. Ukiangalia hapa haikufuatwa ule mpangilio suratul insan. Hii ni kwa sababu ya ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii imevuliwa katika ule ujumla wa kufuata mpangilio. Na pia vile vile katika rakaa mbili za alfajiri, rakaa ya kwanza tunasoma suratul Kafirun na rakaa ya pili tunasoma suratu Al-Ikhlas. Hazijafuatana, lakini kimpangilio umefuata mpangilio, lakini kwa kufuatana hazijafuatana, kwa sababu baada ya suratul Kafirun inakuja suratu An-Nasr, idha jaa nasrullah wal fath, alafu inakuja suratul Masad, tabbat yada, alafu ndio inakuja suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Kwa hiyo walau khalafa hadhihi almuwalat, na lau kama mtu atakwenda kinyume na mpangilio huu, au khalafa hadha tartib, au akaenda kinyume na mpangilio, jaza, inafaa. Faqad qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani amesoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam surat al-Baqara, amesoma surat al-Baqara katika swala, alafu akachupa akasoma surat an-Nisa, alafu akarudi akasoma Ali Imran, kuonesha kwamba inafaa, lakini ni vizuri tu kufuata mpangilio. Tayari inafaa. Hiyo anasema tankis baina suwar, yani ile kwamba kuchupa baina ya sura, lakini ni vyema ukafuata utaratibu wa msahafu. Hadithi hii imesimuliwa na sahaba Jubair bin Mut'im. Lakini aliisikia hadithi hii wakati yeye si Muislamu. Kwa hiyo samia qira'ata nabii sallallahu alaihi wasallam surat at-Tur kana kafira, alisikia hii kisomo cha surat at-Tur wakati alipokuwa ni kafir, si Muislamu. Na hasa aya zilizomshitua zaidi ni zile pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun am khalaqna as-samawati wal ard bal la yuqinun. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao, je, wao wameumba mbingu na ardhi au sisi ndio tulioumba? Am khalaqu as-samawati wal ard, au wameumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali hawayakinishi. Tayari hapo ndipo anasema Jubair bin Mut'im kwamba kada qalbi an yatir, ulikaribia moyo wangu kuruka. Tayari hasa zilipopita aya hizo kwamba am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, kwamba je, hao wanaodai kwamba hakuna muumba na hakutokuwa na ufufuo baada ya watu kufa, je, wamejiumba au wameumbwa bila ya kuwepo kitu chochote? Am humul khaliqun, au wao ndio waumbaji? Kama wao si waumbaji, basi wajikubalishe kwamba wameumbwa na yupo muumbaji. Kwa hiyo wameletewa hii hoja ya kiakili. Je, wameumbwa kwa kitu ambacho si chochote? Hawakuumbwa na chochote hawa? Au wao ndo walioumba? Am khalaqu samawati wal ard, au wameumba mbingu na ardhi? Bal la yuqinun, bali hawayakinishi. Kwa hiyo akasema Jubair bin Mut'im kwamba niliposikia aya hizi basi kada qalbi an yatir, umekaribia moyo wangu kuruka kutokana na ukubwa wa hoja. Manake wao ndo wanapinga hivyo, lakini wamekuja kuletewa hoja nzito kwamba kama nyinyi hamjaumbwa basi nyinyi ndo mtakuwa waumbaji, na yote hayo hamyakubali. Hamkubali kusema kwamba nyie ni waumbaji, wala hamkubali kusema kwamba nyinyi mmeumbwa au hamkuumbwa na kitu. Lazima mtasema kwamba mmeumbwa tayari. Kwa hiyo mkubali moja tayari. Tayib. Kwa hiyo Jubair bin Mut'im wakati huo ambapo si Muislam ndo alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma hii Suratu Turi ndani ya swala, na walikuwa na kawaida hiyo wale Makuresh kwenda kuisikiliza Qur'ani kwa sababu wanajisikia raha katika nafsi. Wanasema mmoja wao ndo akasema kwamba innaha la halawa wa innaha la talawa, au kama qala kwamba hii Qur'ani ina utamu, ile ukiisikiliza tu basi inakuroga kabisa. Na ikafikia kwamba wakaambizana, bwana hakuna bwana kwenda kumsikiliza Muhammad. Bas, kwa hiyo kila mmoja akawa anategea. Kwa hiyo walivyoona kwamba hakuna aliyetoka, kwa hiyo kila mmoja akatoka, wakaenda kukutana huko huko. Jamani, sisi tumeambizana tusije tukamsikiliza kutokana na ule utamu wa Qur'ani, wanakwenda usiku usiku kwenda kumsikiliza Mtume sallam wakati anaposwali, anapoisoma ile Qur'an. Kwa sababu hata kama hujafahamu maana yake, Qur'ani ikisomwa hasa ipasavyo, basi inavutia kabisa. Na hiyo ni katika miujiza ya Qur'an. Kwa hiyo Jubair bin Mut'im aliyosimulia hii hadithi, wakati alipoisikia alikuwa si Muislam, wabalaghaha wa huwa muslim, lakini alipofikisha alikuwa ni Muislam. Wakad qala alulama, na wamesema wanawazuoni kwamba alibratu biadai shahada la bitahammuliha, kinachozingatiwa ni ile wakati wa kufikisha ule ujumbe, si wakati wa kuubeba, si wakati gani kwamba umeupata ule ujumbe au ushahidi ule, lakini kinachozingatiwa wakati gani umeufikisha. Inawezekana alipoona au aliposikia alikuwa si Muislamu, si muadilifu, lakini wakati alipofikisha ujumbe alikuwa ni Muislamu muadilifu. Basi hatuzingatiwa kwamba huyu aliposikia alikuwa kafiri, kwa hiyo hatuitaki hadithi hii. Madam ni Muislamu sasa hivi tunapokea na tunakubali. Na hivyo hivyo katika ushahidi, sawa Katika ushahidi hivyo hivyo pia kwamba inawezekana kwamba mtu wakati aliposhuhudia tukio fulani hakuwa ni mwadilifu, lakini wakati alipokwenda kutoa ushahidi basi amebadilika akawa ni mwadilifu. Na inajulikana katika sheria ya Kiislamu, ili ushahidi uweze kupokelewa, ushahidi wa mtu uweze kupokelewa, ni lazima awe ni mwadilifu, kwa maana zile sheria za wazi anaonekana anazitekeleza, swala tano anatekeleza, mandhari yake ni mandhari ambayo si ya kihunihuni, sawa Hapo ndo ushahidi wake unapoweza kukubaliwa. Tayib, khilafu ulama, wamehtilafiana wanawazuoni kuhusiana na hii masala ya tankis kalimat alquran, kubadilisha mpangilio wa Qur'an. Falmashhuru min madhhabi alhanabila, kilichokuwa mashuhuru katika madhhabu ya Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba anna alladhi yahrumu huwa tankisu kalimati alquran, kwamba kinachoharamishwa ni ile kugeuza geuza maneno yale ya Qur'ani yenyewe, ikawa neno la mwanzo umeliweka mwisho, la mwisho umeliweka mwanzo, sawa Mfano aya alhamdulillahi rabbil alamin, ukaanza huko alalamin rabbi alhamdu, Hiyo ni haramu kabisa, kwa sababu utakuwa unabadilisha maneno na unaibadilisha Qur'an. Wa amma tankisu sura wal ayat fayukrah, ama kugeuza sura ukaanza ya mwisho alafu ukaja ya mwanzo, au aya ukaanza aya ya mwisho alafu kaja ya mwanzo, wanasema wanazuoni fayukrah, ni makruhu kufanya hivyo, sawa Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam qaraa an-nisaa qabla Ali Imran, alisoma surat an-nisaa kabla ya kusoma surat Ali Imran. Wahtaja al-Imam Ahmad, na akatolea hoja Imam Ahmad bianna an-nabiya sallallahu alaihi wasallam taallamahu ala dhalik, wana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejifundisha katika mfumo huo kwamba hazishuki kwa mpangilio, zilikuwa zinashuka kwa mujibu wa matukio.
Walianna tartibaha bilijtihad, na kwamba mpangilio umekuja baina ya sura kwa ijtihadi, kwa maana jitihada ya masahaba katika kuandika ule msahafu. Fi kauli jumhuri ulama, katika kauli ya wanawazuoni wengi. Wakhtara Sheikhul Islam wa ghairuhu, na amechagua Sheikhul Islam na wanawazuoni wengineo tahrim tankisi alayat, uharamu wa kugeuza geuza hata hizi aya, ukaweka ya mwanzo alafu kaja ya mwisho alafu kaja hivi, ukaanza ya mwisho alafu kaja ya mwanzo, ni haramu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema li'annahu sallallahu alaihi wasallam wada'aha hakadha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka hivi kwa mpangilio wake hizi aya. Walima fihi min mukhalafati an-nass wa taghyir al-ma'na, na kwa sababu ukigeuza hizi aya ukazipangua, basi ndani yake kutakuwa kuna unakwenda kinyume na zile yale maandiko na unabadilisha maana. Kwa maana hiyo mpangilio baina ya maneno ya Qur'an na baina ya aya ni jambo la lazima. Tayari ni jambo la lazima. Kwa hiyo ndio maana wanawazuoni wakasema tankisul ayati inda tilawati muharramun, kugeuza aya wakati wa kusoma ni jambo la haramu, dakhila salati wa kharijaha, ndani ya swala na nje yake. Na hayo utayakutia katika kitabu cha Asna al-Matalib na Hashiyatu Dawsaqi na vitabu vinginevyo kama Kashafu al-Qinna, kama alivyosema wayukrahu tankisu suwar, na ni makruhu kugeuza sura au kuzichupa chupa sura. Kan yaqra alam nashrah, kama vile kusoma alam nashrah thumma yaqra ba'daha wadhuha, kisha akasoma wadhuha, yani akarudi nyuma badala ya kwenda mbele kwa tini wa zaituni huko. Tayari anasema ni makruh. Sawan kana dhalika fi rak'atin au rak'atayn, anasema sawa sawa ikiwa hayo ni katika ile ile rakaa moja au rakaa mbili, yani akasoma rakaa ya kwanza alam nashrah alafu ya pili ndo akaja kusoma wadhuha. Anasema kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu suila amman yaqra'u alqur'ana mankusan, aliulizwa kuhusiana na yule anayesoma Qur'ani kwa kuigeuza geuza, sawa Akasema dhalika mankusul qalb, huyo amegeuzwa moyo wake huyo, ndio maana na yeye anaigeuza hiyo Qur'an. Lakini yule ambaye moyo wake uko sawa sawa, basi atafuata utaratibu ule ule kama uliokuja katika Qur'ani. Kwa hiyo la yajuzu an yaqra ayatayn muttasilatayn ala wajhi tankis, haitofaa kuzisoma aya mbili kwa kuzigeuza geuza. Kama la yajuzu an yankisa fil kalimat, kama ambavyo haifai kugeuza geuza maneno yaliyokuja katika aya moja. Anasema Al-Qadhi Iyadh, inna tartiba suwar, hakika mpangilio wa sura ijtihadun min almuslimin, ni jitihada kutoka kwa Waislam. Hina katabu almushaf au hina katabu almasahif, wakati walipoandika misahafu. Wa annahu lam yakun min tartibi nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hii haikuwa ni katika mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hadha qaulu Malik, na hii ni kauli ya Imam Malik wa jumhuri ulama, na jopo la maulama wengi wamekwenda hivyo. Wa huwa asahu alqaulaini, na hii ndiyo sahihi zaidi katika zile kauli mbili. Kwa hiyo ama tartibu alayat, ama mpangilio wa aya katika Qur'an, fala khilafa, hakuna tofauti. Anna tartiba ayati kulli suratin, kwamba mpangilio wa aya za kila sura, bitawqifin min Allah ta'ala, hii ni kutoka moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ma hiya alayhi alana fi almushaf, kama ilivyo huu mpangilio katika msahafu, zile aya zilivyopangiliwa zile ndo vile vile zilivyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha naqalathu al-umma an nabiyiha sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo umma ulivyonukuu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Al-Qadhi Iyadh rahimahullahu ta'ala.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sharhi fupi ya hadithi yetu hii, ambapo amesema Ibn Hajar rahimahullah, wa an Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Jubair bin Mut'im radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghribi bit-turi, akisoma katika sala ya magharibi surat at-Tur. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yaqra'u fi salati alfajri yawm aljumaa, akisoma katika sala ya alfajiri ile ya kuamkia siku ya Ijumaa, Alif Lam Mim Tanzil Sajda, sura hiyo inaitwa suratu Sajda. Wa hal ata ala al-insan, na husoma hii hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, suratu ad-dahr au surat al-insan. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Walitabarani, na Imam Tabarani amepokea min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud radhi za Allah juu yake kwamba yudimu dhalik, alikuwa akilidumisha jambo hilo, yani ilikuwa ni desturi yake hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma sura hizi mbili katika sala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa. Tayib. Kwa hiyo tuangalie sasa ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Tunajifunza istihbabu qiraati surat Alif Lam Mim Sajda fi rak'ati alula. Tunajifunza kwamba ni sunna kuzisoma hizi sura mbili. Katika rakaa ya kwanza tunasoma Alif Lam Mim Tanzilu Sajda, na rakaa ya pili tunasoma Hal Ata ala al-Insan. Kwa hiyo kuzisoma hizi ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama tulivyotangulia kusema kwamba ni refu kiasi kwa sababu zina peji. Kwa mfano hii Alif Lam Mim Tanzil Sajda ina peji 3, sawa eh? Na hii Hal Ata ala al-Insani hinu min ad-dahr takriban inakaribia peji 2, sawa eh? Kwa hiyo imam ataangalia na hali za maamuma wake, sawa. Ikiwa anahisi wataweza, basi atasoma, atajitahidi kwamba asome haraka haraka ili asiwaeke sana, kwa sababu hali zinajulikana. Wengine hawezi kusimama sana, wengine pengine anataka kwenda msalani mara kwa mara na kadhalika. Kwa hiyo atafanya hivyo kwa ajili ya kuwafanyia takhfifu. La akiwahisi kwamba hawawezi, basi atasoma sura nyingine, sio ile kudokoa. Akasema madam ni sunna kuzisoma hizi, wacha nidokoe kidogo kwenye hii sura hii na huku nidokoe kidogo, itakuwa angalau nishapata sunna. Hapana, hilo wamelikataza wanawazuoni, kudokoa sunna. Sawa, jambo la kudokoa sunna si jambo zuri, wanasema, kwa sababu inakuwa kama vile yani kama tunamkosoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, kwamba yeye kasoma kamili, wewe unasoma kiduchu. Kama huwezi kuzisoma zote, unahisi kwamba utatia uzito, basi ni aula ukasoma sura nyingine tayari, ukasoma sura nyingine. Ataeleza hapa yale makosa ambayo watu wanayafanya. Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani juu yake. Na hii riwaya ya Tabarani, yudimu dhalika, akidumu na hayo. Hii ni dalili ala annahu kana mudiman, kwamba hii ni dalili kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kudumu na kusoma sura hizi fi salati subhi aljumaa, katika sala ya asubuhi ya siku ya Ijumaa, wa annahu la yadauhuma, na kwamba yeye hakuwa akiziacha hizi, hakuwa akiziacha kabisa. Qala Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, amesema Ibn Qayyim al-Jawziyya Katika kitabu chake cha Zadul Ma'ad kwamba kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi al-jum'a fi fajr al-jum'a, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisoma katika sala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa bisuratai Alif Lam Mim Tanzil, sura hizi mbili tulizozitaja Alif Lam Mim Tanzil Sajda na Hal Ata ala al-Insan. Anasema wasami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nasema nilimsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yani mwalimu wake, shekhe wake, yaqulu, akisema innama kana sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u hataini surataini, akisoma sura hizi mbili fi fajr aljumaa, katika alfajiri ya siku ya Ijumaa. Kwa sababu gani? Liannahuma tadammanata ma kana wa yakunu fi yawmiha, kwa sababu hizi zimekusanya na zimeambatana na yale ambayo yatayokuwa na yanayokuwa katika ile siku ya Ijumaa. Sawa eh? Kuna matukio yaliwahi kutokezea katika siku ya Ijumaa na ambayo yatayotokezea katika siku ya Ijumaa ndiyo yameelezwa katika sura zile. Kwa hiyo ishtamalata ala khalqi Adam alayhi salam, zimeambatana na kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kwa hakika umepita muda mrefu wazama, mwanadamu hakuwa kitu chenye kutajwa hata kidogo. Yani viumbe vimeshaumbwa, lakini mwanadamu bado hakuwa ni kitu chenye kutajwa tayari, eh? Kwa hiyo zimekusanya kuumbwa kwa mwanadamu, wa ala dhikri almaadi walhashri lilibad, na zimetaja sura hizi kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukusanywa kwa waja, zimekusanya hayo. Wadhalika yakunu yauma aljumua, na yote haya yatakuwa siku ya Ijumaa, kwamba waja watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, sawa eh? Lakini watu watafufuliwa pia siku ya Ijumaa, na mwanadamu ameumbwa siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, katika siku hiyo ya Ijumaa ameumbwa Adam. Wakaanna fi qiraatihima fi hadha alyawm, kama kwamba tukizisoma sura hizi katika siku hii, tadhkiran lilummati bima kana fihi wa yakun, kuna ukumbusho kwa umma kwa yale yaliyotokezea katika hii siku ya Ijumaa na yale ambayo yatayotokezea. Liyatabiru bima kana, ili umma uweze kuzingatia kwa yale ambayo yaliyotokezea. Wayastaidu lima yakun, na wajitayarishe kwa yale ambayo yatayotokezea. Tunaambiwa kwamba ikiingia tu ile siku ya Ijumaa, basi viumbe vyote vinakuwa na hofu, isipokuwa vizito viwili tu, sisi thakalani, majini na watu, tunakuwa hatuna habari kabisa. Na pengine ndo siku ya watu wanaojiwekea magoma hiyo, ndo siku pengine ya watu kutoka out hiyo, anajua kwamba Jumamosi hakuna kazi, kwa hiyo nakwenda kufanya yoyote, Ijumaa nkirudi, anaona kwamba ana mapumziko. Kwa hiyo imekuwa kwamba binadamu zile hofu zetu ni ndogo ukilinganisha na wanyama. Kwa hiyo wanyama na viumbe vyote ikiingia tu siku ya Ijumaa wana hofu kwamba isije kuwa ndo Ijumaa hii kiama kitasimama. Kwa hiyo binadamu tunatakiwa tuzingatie na tuzinduke kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya ibada, si siku ya mchezo. Wasajdatu jaat taban laysat maqsuda, na ile sijida ilokuwepo katika ile suratu Sajda ile imekuja tu kwa kufuata, lakini sio kwamba ndiyo makusudio. Tukafikiria kwamba kwa kuwa sura ile suratu As-Sajda tukiisoma tuna sujudu katika swala ile, sujudu tilawa, sijida ya kisomo, tusije tukadhania kwamba imetakiwa tuisome hii kwa sababu ndani yake mna sijida, kwa hiyo hata tukisoma tu sura yoyote ile ambayo ina sijida itakuwa imeshatosheleza. Sio malengo sijida ile.
Malengo ni yale mazingatio yaliyomo katika sura ile. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hayo ndiyo yanayotueleza wanawazuoni. Kwa maana hiyo basi, kumbe inatakiwa kwamba ile imamu akisoma siye tuzingatie yale yanayosomwa, sio kwamba imamu anasoma akili zetu zinakuwa ziko kwingine. Na hata kama hatufahamu maana, lakini natakiwa tuzingatie hivyo hivyo. Kila ukizingatia basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufunulia. Tayari hapo eh? Na ni vyema, alhamdulillah, Allah alipe kheri mashekhe wetu wametuandalia misahafu ya tafsiri. Kwa hiyo ni vyema basi ukawa unapitia zile sura ambazo unajua kwamba hizi zinasomwa mara kwa mara, basi ukawa unazipitia na maana yake, ili zikisomwa ile maana iwe inakupitikia. Sawa eh? Maana ile iwe inakupitikia. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, kisha akasema Allah mrehemu, wa yadhunnu kathirun mimman la ilma indahu, anasema wanadhania wengi ambao hawana ilmu, anna almurada takhsisu hadhihi as-sala bisajdatin zaida, kwamba kinachokusudiwa ni kuhusisha swala hii ya alfajiri kwa ile sijida ya ziada. Kwa hiyo yusammunaha sajdat aljumaa, na wanaita sijida ya Ijumaa. Walidha, na kwa sababu hiyo basi, kariha baadhu al-aimma, wamechukia baadhi ya maimamu almudawama ala qiraati hadhihi sura fi fajr aljumaa, kudumu nayo katika kuisoma hii kila alfajiri ya siku ya Ijumaa. Kwa nini? Daf'an litawahum aljahilin, kwa ajili ya kuondosha zile fikra potovu za wasiojua. Pengine wasiojua ikiwa tunazisoma kila siku akaona kwamba ni fardhi labda ile kusoma. Sawa, wakati mwingine zinaachwa ili kuonekana kwamba si lazima. Anasema mina sunnati tarku sunna, katika sunna ni kuacha sunna pia vile vile. Kuacha sunna ni katika sunna wakati mwingine, sio wakati wote. Naam. Kwa hiyo anasema Sheikh Abdullah Al-Bassam akataja baadhi ya makosa ambayo yanayofanyika katika hii swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa. Anasema baadhum yaqra'u juz'an min surati as-sajda, baadhi yao wanasoma kipande cha ile suratu sajda katika rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili anasoma kipande cha suratu hal ata ala al-insan. Sema haya ni katika makosa pia, ndio ile tulotaja kudokoa sunna, sawa eh? Anasema au baadhi yao anasoma yaqra'u sajda fi salati fajr aljumaa, anasoma hii suratu sajda katika alfajiri ya swala ya Ijumaa. Wa fi salati fajr aljum'ati athaniya yaqra'u surata al-insan, na Ijumaa ijayo anasoma ile hal ata ala al-insan. Tayari wengine anasema na baadhi yao anasoma suratul Juma na almunafiqun. Sawa, katika ile swala ya Ijumaa anasoma suratul Juma na suratu almunafiqun kwa kuwakumbusha watu kwamba hii ni siku ya Ijumaa jamani. Sawa. Anasema hii ni katika makosa, lakini wakati mwingine haiwezi kuwa ni katika makosa moja kwa moja mpaka iwe kwamba ni katika yale mazoea, kwamba kila ikifika alfajiri ya siku ya Ijumaa anasoma suratul Jumaa na suratul Munafiqun, ikaonekana kwamba ndio kama sunna ile, lakini kumbe sura zile zinatakiwa ziswaliwe katika swala ile ya Ijumaa yenyewe. Tayari hapo eh? Anasema wakati mwingine wengine anasoma katika swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa sehemu ya suratul Kahf, sawa eh? Kwa kuwakumbusha watu kwamba mnatakiwa muisome sura hii siku ya Ijumaa. Na hii pia vile vile ikiwa katika ule mfumo wa kudumu kwamba kila Ijumaa anasoma kipande cha suratul Kahf kila Ijumaa, hiyo sio barabara, wanasema wanazuoni, kwa sababu ndio itachukuliwa, wengine wasofahamu wataona kwamba ndio ni sunna kusoma suratul Kahf katika swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, na jambo hilo halikuja. Sunna ni kuisoma katika ile siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni vyema tukachunga yale mafundisho kama yalivyo Kuja. Kwa anasema yukhadhu min hadha annahu ala alkhatibi walwa'idh, kwamba inachukuliwa kutoka katika haya kwamba khatibu na mwenye kutoa mawaidha na mfano wao kwamba waangalie wakati muwafaka wa kuwakumbusha watu. Kila wakati una mnasaba wake, kama hizi sura zilivyokuja na mnasaba wake katika swala ya Ijumaa na katika siku ya Ijumaa, basi ndivyo khatibu au shekhe au ustadhi anatakiwa achunge nyakati za kuweza kuwakumbusha watu matukio ya wakati ule. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sherhe ya hadithi yetu hii, ambapo anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yaqra'u fi salati fajri yaumi aljumaa, akisoma katika sala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, alif lam mim tanzil sajda na hal ata ala al-insan, muttafaqun alayh. Walitabarani, Imam Tabarani amepokea min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yudimu dhalik, alikuwa akidumu na hayo. Hadha wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.